Sasa vile nijua ya Ruto pale imefika, wacha tufanye ngono tukifile taxes. Let's make it more exciting, yeah? Let's put ourselves in. Wacha leo tufanye ngono tukiangalia mita ya stima. Mnaona units zina change. Uko like, Keep it exciting.
It's just, yeah.
Yeah. Kumekuwa ukisikia hizi mastori zimekuwa zikihappen hapa Kenya. I think ni Kenya na UG. Ile mapasta wanapatikana na mawaifu za wasi. So one of the funniest stories ile niliona ni kuna pasta huwaga part time job yake ni electrician. I think this is, ulicheck your story?
Oh yeah, nilicheki. Nilicheki.
Yeah, so hu pastor electrician alipigiwa simu akaambiwa niaje, kuna stima imeharibika kwa hii nyumba, kuja ututengenezee.
Alikuwa
I think maybe ilikuwa bulb or something ama socket. So the pastor went, and he was there like working on whatever was the problem. Then stima ikapotea. So vile stima ilipotea, according to mimi, stima ilipotea tu kwa hiyo hao, alafu akaanza kusikia baridi. Like, pastor akasikia baridi, wife akasikia, wife wa mse mwingine akasikia baridi, alafu akasema acha tupatiane joto. So the next thing is wakaenda kwa bedroom wakaanza ngono. Alafu sasa husband kukunya, yeah.
Hapo alikuwa na check fuse. There was confusion.
Yeah.
Yeah.
I think hapa
Confusiana.
Alafu vile nini, vile hazi alikuja aka blow his fuse, ama vile we found them in bed. So hiyo ndio ile kitu ili happen. So unachikiaje, would you buy that stima ndio ilipotea ndio akajipata kwa kitanda?
And of course you can't. Well, naweza buy that if you know, if I'm a believer of what he says. Mi ni muumini wa nini kanisa lake.
Yeah.
Okay, kondoo ni kondoo. Kondoo ukimwambia hivyo naweza mwambia hata unaweza kuwa wewe ni uko on the apologetic side.
Yeah.
Mwambie kipasta, mimi ikuwa nia yangu kuja kuamsha. Unajua Biblia hata unaweza sema Biblia imesema usiamshe pasta aliyelala na bibi yako.
Yeah. Yeah, mi naeza.
Some stuff, but any man hawezi kubali hiyo stuff bana.
But Kenya inakuwaga country interesting sana.
Kwani was it at night?
I don't know if it was at night ama ilikuwa during the day.
Stima ikapotea, mlango ikapotea.
Yeah, na pia nguo
Hata nguo zikatoroka.
zikapotea. Sinile Paulo na Sila waliomba milango ya gereza.
Walio.
So ingine ilikuwa ni whatever na pasta waliomba, mishipi ikafunguka, sehemu nyeti zikasalimiana, unajua some ish.
Okay.
So that happened. Lakini pia mi naonanga the audacity ya kuwa ndethe kwa nyumba ya mtu mwingine.
So, Ya msi mwingine.
'Cause unajua ukiwa ndethe uko vulnerable, unajua. Kwani vile usemaga once a man and twice a child ni uongo. Inafaa kuwa once a man and you are always a child time uko ndethe.
A child.
Ukiwa in your birthday suit you're vulnerable. Ukiwa vulnerable hivyo unafaa kuwa in your own kingdom. Unajua ile inafaa kuwa kakinuka tunaweza pambana na hii raia. Like unajua msee akikuattack, mi msee wa miraba minne akikuja kuniattack hapa kwa keja yangu, guy tunamalizana. Kwa keja yake ananimaliza, but hapa najua everything that I know that can be dangerous.
Yeah.
Najuaga hapa naweza tumia, hapa naweza tumia, but wouldn't just because you're a pastor uko uchi kwa keja ya mtu. Hivi ndio wao huenda hapo unajua, wamedidishwa.
Yeah. So the husband is the one who ended up being shocked.
Yeah, he was shocked and now he needs to be prayed for ndio hasira ipunguke.
No. Okay.
Alafu can you go past that? Let's say uko married na dem, alafu umpate na pasta kwa kitanda, unaweza go past that? Can you forgive that?
I can't forgive.
Can you forget?
You cannot. If okay, I can. You know, I can understand humans are humans.
Can you forgive?
Eh? Na ame nini, but hiyo inaweza kuwa ni, you know, a deal breaker. So I wouldn't, siwezi endelea naye. Hiyo relationship ina come to, yeah, inaishia hapo hapo, you guy, inakuwa terminated.
Inaishia hapo.
I can never hiyo ni kitu huwezi forget, you get.
Na unafikiria mnaweza kuwa ma FB, ma F buddies na yeye mkishaachana?
Friends.
Friends with benefits na huo zizi friends with benefits after ulipata kitandiko na raha ingine, si ndio inaishia tu hapo.
Ati tukae chini azi no. No. The same way I treat my exes. I don't ikiisha imeisha.
Si ndio?
Ikiisha imeisha.
'Cause muonaga ni kama I think siku hizi inakuwaga ni kaa tunacheza. 'Cause hey, madem anaweza expect umforgive, alafu siku moja upate jua ame cheki ameseti mguu moja left nyingine right, iko like, "Come for your honey, come lick this honey." You're like, huh? Huh? Unajua zile, eh. Haimaanishi ati it just ile ikishakuwa we usemaga ati a man licks a plate if he knows he's the only one. Yeah, unajua like ukijua ni wewe, so kaa ni time yako, ni time yako, yeah. Lakini ati ni time mnakaa mna mix, ati huyu anaenda huko, ushasikia hata kuna
Na ni kama there are these guys wenye mi respect sana, wako na thick skin. Unapata mama amepotea like one year and then wamerudi, so they decide to come and mend whatever was wrong in the relationship and then start over like nothing happened.
Ay, mi kwangu ni hard, mwaga petty mbaya.
Yeah, this weird.
Mwaga mi unasikia vile naambiaga tu I forget things. Kuna vitu siwezi forget.
Yeah.
Hiyo nitai remember in detail, like nitai remember in detail, like
Juu nilikuwa na watch hii Jack Ryan, eh? Na kuna kwa hiyo season 2 there is a kale kajama kako ni chief of base yenye iko Caracas, Venezuela, and then the ambassador from US to Venezuela, they used to be wameachana twice.
Yeah. Yeah.
So kuna time this guy anataka favor from the wife, 'cause sahi hata kama ni ma ex bado they are colleagues. So namwambia, "I know where I can get such a favor." Nasema there's this guy we met sometimes in April and we had some couple of drinks. I can call him. So this guy go like, just one month after we broke up.
Yeah.
So the wife says, "I like men in uniform."
Yeah. Yeah. Okay.
Okay, so sana sana you know how women are, eh? Ama pia majamaa mkiachana, there are these things they'll go and do, those things that you always said you want to do kwa marriage, but maybe you never had the time or the energy.
Yeah.
You guys, you go, he'll go afanye hiyo kitu na post, then you're there, you guy happily reunited.
Mi ukisha nini, mi nakwaga mi kuna hii ngoma nilikuwa nafurahiaga sana kwa ngoma ya this dude, what's this two, ilikuwaga Kendrick Lamar na Tech Nine.
Fragile.
So yes, Fragile. Yeah, Fragile.
Fragile. Fragile.
And I used to love that song so much 'cause nilikuwa na feel hiyo chorus, nilikuwa na feel kaa inabonga juu yangu, najua ile I'm fragile, unajua I'm fragile, and mi nakwaga so fragile that kuna vitu siwezi sahau.
Joe.
Alafu to me that's the ultimate betrayal, unajua, 'cause ile time as a dude unaamua, 'cause unajua siwaga na hizo, you go through that denial phase, ile time unaanza kusettle down, eh? Uko
Yeah, the first year is very hard. Yeah?
yeah, kuna ile unakuwaga like, "Hey, unajua hakuna vile mwanaume anaweza kula sukuma wiki kila siku, alafu unakula sukuma wiki for one whole year, alafu ni sawa tu," unajua unakaa, you understand?
First year. Yeah, alafu unakaa alafu inakuwa ndio inakusukuma.
Yeah. Alafu instincts zako, ushai notice your instincts hufikaga level like you're just good, you're happy, you're so kiliwaga funny vile tulihave hii conversation still na nani anaitwa nani umse, the same conversation tulihave na Daddy Owen, madem ndio anzaga kuoverthink vitu.
Yeah. Hautaki stress.
Ushai notice?
Yeah.
Sisi sufikaga a certain level of comfort and we are good, we are good. I'm like, if I get this for the rest of my life, I'm good.
Najua I don't. Lakini dem ndio utakaga like, oh, let's spice it up.
Mm.
Why don't we do this? Oh, you're not exciting anymore.
Mm.
Oh, you're not. Alafu ana watch TV, 'cause TV pia udanganyaga madem sana.
Mm.
'Cause sisi ukamigi tu tunazoea. Like,
Yeah.
sisi as dudes, wajua, kuna level mtu fika. Mi ukiniambia for the rest of my life yangu nitachapa nini in one position, I'm good, man.
Yeah.
Like I'm good. Like najua dem, because of the girl you can never do that.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lazima utry, leo wacha tu fanya ngono. Hiyo nasikia hizi. Sasa vile nijua ya Ruto pale imefika.
Ah.
Wacha tufanye ngono tukifile taxes. Let's make it more exciting, yeah? Let's put ourselves in. Wacha leo tufanye ngono tukiangalia mita ya stima. Mnaona, units zina change. Uko like, Keep it exciting.
It's just, yeah.
Yeah, wanataka, you have to keep it exciting. So kuna hiyo, anaweza taka kujua nature, kwa nini nature ili bring that for women, that they need some form of excitement.
Mm. Mm.
They need take me out, make me feel special.
Mm.
Because dude, you don't care. Do you care to feel special? And do you really care?
No. No. Hata tukiwa majamaa, sometimes tukiwa those married guys, eh?
Yeah. Mm. Yeah.
Because sahi I think sahi ndio mi niko 5 years.
Yeah.
I'm going to my sixth year in marriage.
Mm.
Of course after the fourth year nini, mtu ujigauge tu.
Mm. Yeah.
Unajipeleka kale ka evaluation zile ndai uendanga inspection na unaona mileage yangu imesonga.
Mm.
Hata si ujoke, tunasemanga you guy mabibi wetu wakapotea, eh?
Oh. Mm. Mm.
You guy, they will never come back.
Yeah.
'Cause huko nje anaweza fanyishwa style zingine you don't know zilitokea.
Yeah. Zi ni style ulimfanyaga siku za kwanza, but ashasahau.
Ulikuwa na siku za kwanza, alafu ukafunga hiyo file ukaiweka hapo, eh?
Yeah. Mm. Kwa siku za kwanza you have something to prove.
Eh. Yeah.
Acheki. Because hata hii inanikumbusha like one of the funniest conversations I ever had ilikuwa na Scar Mkadinali.
Mm. Mhm.
So tulipatanaga na Scar time ya what was it? Time ya ordinary challenge ilikuwa ya the OG, najua.
Mhm. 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 Mm.
So I'd been selected kuwa like a judge there.
Mhm.
So you know, I went, najua, and the OG made sure I was paid, so it was good.
Mm.
Sasa shida ni okay, during your time tukaanza tu story, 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 alafu I don't know how vile story iliend up kwa ngono ikaend up.
Mhm. Mm.
So of course the dude right now, unajua Wakadinali level wamefika. This was like I think 2 years ago still, but either I think either 2021 ama early 2022.
Mm.
So he was still getting like a lot of girls because Wakadinali ni Wakadinali, sindio?
Mm. Mm.
And girls love him, etc. But what I found interesting about the dude was alikuwa anasema ye ajaligi juu ya kuplease them. Yeah. Yewaga whatever the girl gets, if the girl gets 5 seconds from him, ye atamaliza na awashe weed yake.
Mm. Mm. Kuna place afaa kwenda na ni saa hiyo.
Yeah. Ati dude was like, yo maliza, yeah?
Mm.
Anawasha weed. Alafu dem akibambika saa ukitaka kwenda Instagram sema is a 2 minute man ajali, yeah.
Mm. Mm. He leaves a scar.
Hiyo yeah, he scars the girl for the rest of her life.
Scars.
Mimi saa hiyo hakuna, mi nilikuwa na prepare bana.
Mm.
Na prepare.
Mm.
Niko like huyu lazima akitoka hapa akumbuke jina.
Tunavua.
Yeah? Na kama hajakumbuka jina, yeah, Ian, akumbuke area code.
Eh. Mm.
Area code ni ile ya Ochuka, the guy who ran this country for
Mm. 6 hours.
yeah.
Watu wa kujituma.
Ai, mi nilikuwa najitolea muhanga.
Eh.
Ni that's when afu hiyo.
Ni kama saa hii kuwe you're single, eh? And then you upatane na dem akwambia ni mbukusu. And then kuambia tia apigangi nduru. Kumbuki ulisikia kwa podcast.
Yeah.
Hii, uambia let's have lunch first.
Yeah. Yeah, mi lazima
Eh.
nipigishe mtu nduru. Yeah, so yeah, kuna hiyo nini, but mademo anatakaga hiyo excitement like yeah, so you can make sure hivyo, eh?
Eh. Mm, mm. Yeah. Mm.
Like hata ukitengeneza keja yako unafaa kudesign nini, unafaa kukaa chini na mainjinia waambie nitengenezee nyumba fulani hapa, kama unaweza tengeneza hii ukuta ikuwe ukuta na ikuwe mlango, nikuwe nimejificha pale, tukia kidogo nashtua bibi. Damu ikishachemka hivi tunafanya ngono. Unajua ni mademu wagana zingine za ovyo je.
Zingine eh.
Yeah.